Shekina, Mungu akubariki. Na una neema kubwa, una neema kubwa sana. Na Mungu akupe maisha marefu haya machache tulionayo hapa duniani, utimize kusudi lako katika uwanja huu, na uwe miongoni mwa wachungaji ambao watawahubiria watu habari ya kwenda mbinguni, lakini pia na watu wakaponywa wengi kwa kupitia mikono yako. Nguvu ya Mungu imeshaachiliwa, tunahitaji maombi kuichukua, tuifikie jamii, tuwahubiri habari za ujio wa Yesu, lakini waponywe na magonjwa yao. Kwa sababu uliponiambia tu uje, wala mimi ratiba, mimi huwa naandika ratiba mwezi wa 12, na kwa nimeandika ratiba ya mwaka mzima. Kwa hapa ninajua ratiba yangu ikoje mwaka huu. Lakini uliposema uje, nikasikia una sauti yenye mamlaka sana. Nikafika hapa, si wewe uliyeniita, ila Mungu aliyeko ndani mwako. Na kwa mamlaka ile ukaite watu wengi kutoka sehemu mbalimbali waje, na Mungu akakutumie sana. Liwe ni watu wengi, liwe ni bomba litakalotoa watu wengi kurithi uzima milele. Duniani hapa tunapita. Amen. Amen. Hii ni habari ya mgonjwa mmoja ambaye aliteseka miaka 38. Lakini pia niongee hichi kitu kabla sijaendelea kwenye hii. Mimi na watoto 6 hapa nilipo na mke wangu, watoto 6. Wa kwanza yuko hapa Dar es Salaam anasoma chuo cha FM hapa. Wa pili yuko chuo cha Ruko pale Iringa. Na wengine nimewacha Mbeya. Kwenye mawazo yangu nitamani kuwa na watoto 4, wawili wa kike na wawili wa kiume. Mungu akanipa watoto wawili wa kike na wawili wa kiume. Lakini sijakaa vizuri, watano akasema nakuja, nikamwambia karibu. Nyumba ya mchungaji haina shida. Sijakaa vizuri, wa sita anakuja akasema njoo. Hata wangija 20 wapokea. Mike ni kama wangelikuwa 20 ningewapokea. Mnanisikiliza nyinyi watu wa Mungu? Ngoja nishuke hapa chini kwa sababu hapa juu siji tena. Kwa nini mwapokea? Mimi kwetu ni mtoto wa 9 kuzaliwa. Mama angesema amechoka au akatoa mimba kama wanavyotoa wanawake wa sasa, au angesema huyu amewahi kabla ya huyu, alikuwa ameua mtu mmoja wa muhimu sana kwenye uzao wake. Sasa hivi nako kanisa limevamiwa na hizi dhambi nyingi zitapeleka watu mbinguni. Ndio maana nikwambia mimi nitaongea mambo mengi mengi nikikumbuka la kuongea. Kanisa hili lisije likatokea. Watu wanasema mtoto huyu amewahi kabla ya huyu, wanaongozana mume na mke na wanaenda kutoa mimba. Waacheni watoto waje, mnaowaua hamwajui. Ningeuliwa mimi mtoto wa 9, mama alikuwa ajui. Angeua mtoto wa muhimu sana. Na hakuna mimba itakayotolewa isilete laana kwenye maisha ya mtoaji. Ndio maana Biblia inasema sauti ya damu inalia kutoka ardhini. Kaini. Kila mimba iliyotolewa yule mtoto analia, ana maumivu, anasema nimekatiliwa mbali, nimetolewa kabla ya wakati. Ni hukumu inawatangulia watu. Nilisikia kusema hili, na kama yuko mtu ambaye aliona ni kawaida kuua, nataka nikwambie ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, na utaenda popote utaona hakuna matokeo na utahangaika sana. Na kuna watoto wengine ambao duniani wanapata tabu sababu ya wamama. Wengine walikwenda kuwatoa wakagoma kutoka, akazaliwa, lakini anapozaliwa anatoka akiwa amekataliwa. Ni mzazi alitengeneza mazingira ya mtoto kutokupendwa. Kama kuna mtu miongoni mwetu katika ibada ya jioni ambaye alitoa mimba akaona ni kitu cha kawaida, Huenda umeua nabii bila kujijua. Huenda umeua mtume, huenda umeua mtu wa muhimu kuliko unavyofikiri. Mungu ana mafumbo sana. Haya, narudi katika hili neno. Yesu alikwenda Yerusalemu, Biblia inasema kule Yerusalemu kulikuwa na sikukuu. Yesu akaenda, lakini hakwenda kwenye sikukuu, akaenda kwenye kisima kilichoitwa kwa Kiebrania Bethesda, ina matao matano, ambalo tunaweza kusema kisima ni kanisa, maana na chenyewe kina matao matano. Ndani ya kanisa kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, walimu na wainjilisti. Matao matano. Tunaweza kusema leo ni kanisa. Yesu akaenda. Alivyoenda katika hicho kisima ambacho ni kina maji ndani, kuna wakati malaika huwa anashuka, anatibua yale maji. Anayetumbukia wa kwanza anakuwa nini? Anakuwa mzima. Yesu akaenda akakuta mgonjwa mmoja ameteseka miaka 38. Akamuuliza, unataka kuwa mzima? Akasema, moja, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Ndio maana niliimba ule wimbo, nani atanitazama. Hizi nyimbo nazoimba zote zina shuhuda yake. Wimbo wa Shuka Bwana niliutungia hapo napotoka Magomeni kuelekea Posta Mpya. Nilileta biashara ya madini hapa na madini wakanizulumu. Kurudi Mbeya nikashindwa, nauli sina, naishi maisha magumu, nalala njaa. Ndani ya Dar es Salaam nilimwachia mke wangu 5,000. Nikamwambia mke wangu nilikopa milioni 2 nikanunua madini. Nikamwambia nikirudi tunakuwa matajiri. Watoto wa mjini wakanizulumu. Ndio nimemkumbuka mke wangu, sina nauli ya kurudia. Nimekutana na mtu mmoja pale, nilikuwa nimefikia Sinza, akaniambia kuna rafiki yako mlisomaga naye yuko Posta Mpya, mimi sina hela, nenda anauza mitumba akakupe nauli. Nitoka kwa miguu Sinza, kumekucha asubuhi, nikaenda nikachukua Morogoro Road Shakilango ile, nikaanza kutembea kwenda Posta Mpya, na nililala na njaa. Nimefika pale Magomeni naiona fire, ndio naanza kuimba barabarani, shuka Bwana shuka, machozi yananitoka hivi, unisikii, ona majaribu yanavyonisonga, yanijia kwa kasi kama mabomu. Naimba nalia. Nimeenda Posta Mpya nikakuta hayuko. Nikatoka pale nikapita Mnazi Mmoja, roundabout Ilala, nikaanza kwenda Tazara. Huenda tamkuta mtu wa Mbeya anilipie tiketi anirudishe kwa mke wangu, hayuko. Ndio naanza kuja hilo Mandela Road pakuja kutokea Ubungo. Shakuja kwa usiku tayari, miguu inauma na njaa kali. Nilikuwa nasoma chuo cha Biblia siku moja mchana umefika saa 7, mwalimu akasema tuongeze kipindi kimoja. Nikamwambia hapana, mimi na njaa. Maana kwa saa nyingine nilikuwa naenda chuoni sijala na nimelala na njaa na kaa darasani. Alafu wachungaji saa 4 kulikuwa kuna mtu alikuwa anapika chai na chapati, wanakunywa sana mapumziko, wananunuliana. Siku ya majaribu yako unafikiri wanakuona? Hawakuoni. Narudi na njaa yangu darasani. Sasa mwalimu akasema tuongeze kipindi, nikamwambia hapana, siwezi kuongeza kipindi, njaa inauma, naomba ruhusa niondoke. Ndio ninapokuwa naondoka ndo njiani naanza kuimba, nani atanitazama siku ya mateso yangu, wengine wanao watu siku ya mateso yao, mara wapatapo shida ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito kutatua shida zao. Barabarani narudi, hata kama wanaumwa hospitali upelekwa, tena sio hizi hizi hospitali za kisasa, ikishindikana hapa na Ulaya upelekwa. Je, mimi Abiudi nani atanitazama siku ya mateso yangu? Yani hapo kwanza na njaa, na kuna watu walikuwa na uwezo wa kununulia hata chapati na chai, lakini walinitazama wakaniacha. Msaada, msaada wangu ni Yesu, siku ya mateso yangu msaada wangu. Hizi nyimbo za majanga hizi ngwaga nikizimbaga hizi mfululizo hivi nitaomba mpaka asubuhi. Nilikuwa nadaiwa, nilikuwa natoka nyumbani saa 11 alfajiri, nilikuwa narudi saa 6 usiku au saa 5.
Wanaodai wanafululiza nyumbani. Sijakufundisha kidogo kwa habari ya ubaya wa deni la dhambi, na nimesahau kitabu chake. Kuna kitabu nimeandika kukombolewa kutoka katika madeni. Deni ni utumwa. Mtumwa halali na anayedaiwa halali. Mtumwa hana amani, anayedaiwa hana amani. Mtumwa anadhalilika na anayedaiwa anadhalilika. Na kuna mpango mkubwa wa shetani watu wawe na madeni na yazidi kuongezeka, wakose muda wa kwenda kanisani, wakimbizane na fedha kulipa, wakose muda wa utulivu na Mungu, wakose tafakari, wakose imani na Mungu wao. Sasa huu wimbo niloimba ulikuwa unatoka kwenye sura hii. Huyu mgonjwa anamwambia Yesu kwamba sina mtu mimi wa kunitetea. Kumbe wengine walikuwa wanaenda na ndugu zao kwenye ile birika, malaika akishuka wanambeba wanamdumbukiza, wanaondoka. Lakini anasema mimi sina mtu. Akaongea neno moja la uchungu, anasema hivi, tena kuna wakati napokuwa najitahidi kwenda, kuna mtu anawahi anakwea mbele yangu. Hata katika maombi haya pia kesho nitakuombea kwamba hata wanaokwea mbele yako, hata kama ulikuwa hauna mtu wa kukuhurumia na kukusaidia, yuko Yesu kabisa. Ameyabeba masikitiko yangu, ameiondoa aibu yangu, amenipa heshima. Nina ujasiri wa kumhubiri kwako, lakini takusisitiza, tenda mema sana, uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mungu hajawahi kumtupa mtu anayemfuata na kumwishia, huwa anamsaidia. Akusaidie, akukumbuke wewe na mama yako na baba yako waliokuzaa, wadogo zako wa kike na wa kiume, akukumbuke pamoja nao. Uzao wa tumbo lako asikupe jambazi wala kahaba. Mungu akupe watoto wenye vipawa, watoto wenye uwezo, wenye vipaji. Mungu aufanye mkono wako kuwa na nguvu utakaoyashika yakafanyike. Lakini mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokujia. Huyu mgonjwa akamwambia Yesu, sina mtu. Yesu akasema, achana na habari ya mtu, mimi nimekuja nayeponyaga. Shika godoro lako, ondoka zako. Ashika godoro akawa mzima. Mstari wa 14 unasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu yuko kuimba, mahali nimefika, nimeona mkono wako mpaka chini, mpaka chini. Yesu akamwambia njoo. Akamwambia sio swala mpaka chini, sio swala nimeona mkono, swala ni hili hapa, usitende dhambi tena, lisije likakukuta jambo lililo baya zaidi. Tuweke sababu 5 tu leo kwa nini usitende dhambi tena. Namba 1, dhambi ndiyo chanzo cha mabaya yote. Watu wa kanisa hili, umaskini wenu tatizo lake si Mungu. Magonjwa yenu tatizo lake sio Mungu. Mikosi yenu tatizo, dhambi ndiyo chanzo cha mabaya. Kama kanisa litafanikiwa kushinda na kuacha dhambi na kumpenda Mungu na kufanya kazi kwa bidii, kanisa likifanikiwa hivyo, kuna utulivu kwenye nchi, kuna utulivu kwenye familia, kuna utulivu kwenye mitaa, kuna utulivu kwenye jamii. Dhambi ndiyo chanzo. Baba yako na mama yako kugombana, chanzo chake ni dhambi. Mke mume kusumbua, chanzo chake ni dhambi. Watoto ukaidi, chanzo chake ni dhambi. Dhambi ndiyo mama, ndiyo shina la matakataka. Kanisa liache dhambi. Namba 2, kwa nini usitende dhambi tena? Na kuaga sasa ibada ya jioni, nakupa sababu 5. Dhambi kila aliyeingia hapa haitoshelezi. Tangia tumeanza kutenda dhambi, hakuna siku tutasema tumeshiba. Dhambi, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ukinywa maji haya ndo hautatenda dhambi tena. Maji no, dhambi, hebu andika, dhambi haitoshelezi. Dhambi ni kama kiu, kikimkamata mtu lazima aitende. Mimi nawaombea kanisa hili, nimekuja natamani Mungu aitengeneze mioyo yenu, aipe kung'aa na kupendeza, siku atakaporudi tukamlaki mawinguni. Uzinzi hautoshelezi, umbea hautoshelezi, uongo hautoshelezi, kiburi hakitoshelezi. Utakitenda mpaka unakufa. Lazima useme, Yesu, nahitaji maji haya, maji haya nisione kiu tena. Yesu akawaondolee uovu kanisa hili, alikuze kiroho, alikuze kwa utakatifu, alikuze kwa maombi, alikuze kwa uaminifu, alikuze kwa nguvu zake, alikuze kwa neema yake, alikuze kwa maadili.
Ngoja nikupe pointi moja alafu niendelee sababu ya pili na tatu. Nikwambie kitu, sema amina. Wana wa Israeli, kuna ujumbe ambao unatembea nao sasa hivi katika mwaka huu. Bwana amenipa ujumbe, amesema uende nao kwenye mikutano. Kwa mikutano mingi, injili ambayo unaenda nayo mwaka huu ni Mungu anataka watu waache kuabudu miungu mingine, wamwabudu yeye. Kwa nini wana wa Israeli walipenda kuabudu miungu mingine? Usiandike, nisikize tu. Kwa nini wanapenda kuabudu? Kulikuwa kuna sababu nyingi. Sababu namba moja, miungu mingine haikuhitaji utii kama Mungu wa Israeli anaotaka na kiwango cha uadilifu kama Mungu wa Israeli anaotaka. Mungu wa Israeli ilikuwa ukizini ni mawe mpaka unakufa. Ukishika sheria ni kali, lakini wapagani walikuwa wanaabudu, huku ni wazinzi, huku ni waongo, wakawa wanavutiwa wana wa Israeli na uhuru ule. Na hata sasa kanisa la sasa halitaki uadilifu na utii ule ambao Mungu linataka, uhuru ambao limejitengenezea lenyewe, alafu linasema ni kipindi cha neema. Neema inatufundisha kukataa uovu na tamaa za kibinadamu tupate kuishi. Neema haikufungui kuishi unavyotaka. Hivi naeleweka? Mimi nalibariki kanisa hili kwa jina la Yesu. Kanisa la sasa halitaki uadilifu, linataka uhuru. Linataka uhuru. Nimewahi kuhubiri kanisa hapa Dar es Salaam, nimeshawahi kuhubiri huku nyuma kama makanisa matatu. Na hubiri huku naona nguo ya ndani ya mwanamke. Yaani mwanamke anakuja na sketi yake fupi, anakaa hivi. Tena anakaa kiti cha mbele, mwingine anachukua handkerchief anaweka hivi. Kama ulikuwa unajua inahitaji support, kwa nini ulivaa? Mwingine anangeka anaweka mkoba hapa. Mwingine amekaa kiti cha mbele, anaanza kuongea na mwenzie kabana miguu hivi, anapotaka kuongea na wanyuma hivi, miguu inafunguka. Mimi nianze kupata tabu ya kukwepesha macho sababu ya mjinga mmoja halikana. Ngoja mimi niwaambie watu wa Mungu, kwa nini tunavaa nguo? Tunavaa nguo namba moja ili kusitiri miili yetu. Namba mbili, tunavaa nguo sababu ya wengine. Ndio maana ukiwa chumbani kwako unaweza ukabaki hivi hivi na hakuna mtu anayekusumbua. Lakini huwezi ukatoka hivi hivi unaenda Kariakoo. No, lazima uvae. Au na uwezo ukaja na uhuru hapo unasema kwamba wewe ulichokipenda ndio kanisa ulichokipenda. Hapana, kuna nguo yako inaweza ikawa sababisho la sisi kutoka katika uwepo wa Mungu. Nyumba ya Mungu sio disco, sio kasino. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya watu walioelimika, wenye nidhamu, wenye kujua kuvaa, wenye kujua kumwabudu Mungu, wenye maneno machache, wenye uadilifu, wenye ukweli. Mungu, watu, ngoja niwaambie. Watu wa Mungu, Yesu yule mnayemjua sio yule mnayemjua. Yesu yuko vile vile, habadiliki. Na msimamo wake ni ule ule, utakatifu, haki, uadilifu, heshima. Nguo zinamtambulisha mtu yukoje. Na Biblia inasema mwanamke mmoja aliyevaa nguo za kikahaba. Kwa nini amesema amevaa nguo? Kwa sababu amevaa nguo zinazomtamanisha mwanaume kumfuata. Kanisa limepoteza neema na upako na utukufu wa Mungu kwa sababu ya kuishi uhuru wana kanisa hili. Mungu awabariki tena, awapanue awapeleke huku, awapanue hata siku moja waamini waambie na huu uwanja ni wa kwenu. Lakini watu wa Mungu, hichi kiwe kituo cha watu kwenda mbinguni. Kaenda kanisa moja siku moja Dar es Salaam moja. Nilipofika ile kanisa nilisema ile kanisa litaendelea na hivi nimevyoongeaga nimekufa. Nilisema nimefika pale kiongozi wa praise team amevaa suruali imeingia huko kwenye makilio. Nyepesi pesi yuko mbele. Hey, hey, my God is good. Na wengine wako huku. Mimi nawaambia hizi sio bar, hizi ni nyumba za Mungu. Nyumba sio bar. Sio bar. Hatujaja kuamshana ngono kanisani. Tumekuja kushusha uwepo Akamwambia yule mwanamke, umekuwa mzima, furaha yako mimi haitanisaidia na kurukaruka kwako. Neno ni hili na kuachia, usitende dhambi tena, maana dhambi ndio chanzo cha, lakini pia dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Namba 3, unapoanza kuitenda dhambi unaanza kama unaibembeleza, ukiendelea inakukaba. Mwanamke mzinifu ni kama choo cha kulipia. Yeyote mwenye haja ya kukitumia atatoa fedha atakitumia, na baada ya kukitumia atakiacha ikiwa na harufu mbaya na kimechafuka. Wewe sio choo, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Nawaonea huruma mabinti na waombea kwa machozi, kwa sababu kuna wakati wanadhani huenda mapaja yao yakavuta wenye hekima, yatavuta wajinga wenzao. Kuna kutamaniwa na kuna kupendwa. Unaweza ukatamaniwa lakini usipendwe. Anayependwa hata akivaa sketi fagia barabara, utamuona amekaa mbele ya gari anaendesha na mume wake yuko pembeni. Alipendwa, hakutamaniwa. Usiishi kwa kutamanisha watu, ishi kama mtu mwenye hekima unayetafuta mwenye hekima mwenzako akukaa naye. Dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Uongo unapoanza unaanza kidogo, baadaye unakukaba. Sigara unapoanza unaanza moja, baadaye unakuwa ni pakiti 5 kwa siku. Dhambi inafanya mtu kuwa mtumwa, imeinamisha wengi, lazima waamke. Lakini pia dhambi namba 4 inadhalilisha, inaaibisha. Mithali, andika Mithali 6:32-33. Nasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo linaloangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, fedheha yake haitafutika. Dhambi inadhalilisha. Mithali 6:32-33. Dhambi inadhalilisha, inaaibisha, inaaibisha. Mwenye hekima. Na wewe utakayeangalia hii. Hakuna kitu kibaya kama kukutana na mtu ambaye humjui amezaliwa tarehe ngapi, kwao ni wapi, ukoo wao ni upi, alafu unafika wakati mnasema mmependana, mnaanza kuongozana wajinga wawili, mnaenda kwenye disco, kwenye guest, unaanza unavua lishati, unatundika baba, unavua liblouse unatundika wewe mwanamke, unabaki hivi hivi kwa mtu. Umelaaniwa mpaka na watumbo uliowabeba wamelaaniwa. Mtu wa Mungu. Na hakuna dhambi inayoingiza laana kwenye maisha ya watu kama dhambi ya tendo la ndoa, zinaa nje ya ndoa, zinaa, kwa sababu huwa ni tendo la kubadilishana damu. Damu yako inaenda kwake, ya kwake inakuja kwako. Paulo anasema aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Mmeungana na makoo mengine yaliyo ya hatari na yasiyofaa, mmejilani na kujiletea dhambi katika wale utakaowazaa wewe. Oh, wazee wa zamani walikuwa wakitaka kuoa wanasema unaenda kuolea wapi? Ukisema ukoo fulani wanakuambia acha ule ukoo ni mbaya. Walikuwa na akili hata kwa akili za kawaida ya kwamba tendo la kuoana tu na wale tumechukua damu yao. Mbona wewe unazini ovyo ovyo? Umezini na watu 100 usiowajua, watu 80 usiowajua, umejaribia maisha na kesho yako ni mbaya. Dhambi inadhalilisha, inaaibisha. Wengine wamekufa vifo vya aibu mpaka wanajisaidia kwenye vitanda vyao, kwa sababu mheshimu Mungu atakuheshimu, ukimdharau hata kudharau. Namba ya mwisho, dhambi haikuumizi peke yako, dhambi inaumiza wengi. Dhambi haikuumizi peke yako. Kwa leo dhambi inaumiza wengi na tena inapofusha. Biblia inaongea kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Ashmaka. Samsoni mnadhiri wa Mungu, aliyempenda Mungu, aliyepakwa mafuta awatetee wana wa Israeli na mkono wa adui zao. Samsoni akamwoa mtu mmoja anaitwa Delila. Delila anapeleza siri ya dhambi, siri ya nguvu zake. Samsoni akafungua moyo wake, akamwambia siri ya nguvu zake. Akanyolewa nywele, akatobolewa macho, nguvu zake zikatoka. Dhambi inaondoa upako ndani ya mtu.
Dhambi inafanya maadui wa kukamate. Dhambi haikuumizi peke yako, inaumiza wengi. Kijana aliyezaliwa na mwanamke kwa mimba ya miezi 9, tena mwanamke akakatwa tumbo ili atoke. Anapotoka anaamua kuwa mlevi na mvuta bangi, anamuumiza mama, anaumiza dada zake, anaumiza wadogo zake. Samson kwa kule kusema siri anasababisha taifa zima linaingia hatiani kwenye matatizo na Wafilisti, lakini aliinuliwa ili awatetee Wafilisti. Baba leo anapoacha ndoa, anatoka nje ya ndoa, baadaye kahaba nyumba ndogo inamchukua inaenda naye, anamuumiza mke wake, anaumiza wakwe zake. Leo gazeti linapoandika mwanaume wa sekondari afumaniwa, akaonekana amepigwa picha, amesimamiwa na mwanafunzi, amepigwa picha tumbo wazi yule mwalimu, lile gazeti mama mkwe akikutana nalo anaumia, baba mzazi anaumia, mke anaumia, watoto wanaumia. Dhambi yako moja haikuumizi peke yako, inaumiza wengi. Kosa lako moja linaumiza wengi. Heshima hii leo Mungu alionipa, kesho gazeti linaandika mchungaji Abiudi amefumaniwa, cheupe anapata tabu, watoto wanachanganyikiwa, kanisa la Blokuti wanalia, rafiki zangu wanachanganyikiwa sehemu mbalimbali, dunia inakaa kimya sababu ya mwenye dhambi mmoja. Yesu akufanye usiwe sababisho la kutesa watu, uwe sababisho la kuleta furaha kwa mama yako na baba yako, furaha kwenye taifa, furaha kwenye kanisa, furaha ofisini kwako. Usiwe mtesaji. Kila mtu anayesali ninamwagiza aache mabaya, amfuate Kristo, atembee kwenye njia ya haki na Mungu atambariki. Tusimame.